Kocha yani mashabiki hawamfurahii. Mimi naye mmoja naweza nikakupa mfano utakubaliana na mimi. Mzamiru Yassin.
Mzamiru.
Huyu ni mchezaji kafanya vizuri muda mrefu sana. Katika wachezaji walikuwa wanatakiwa wanaimbwa sasa hivi kwenye records za ligi yetu, za Champions League, za Confederation Cup, ni Mzamiru Yassin. Na hata sasa hivi unaona, si umeona Simba wamesajili wachezaji, lakini Mzamiru bado anapata nafasi ya kucheza na anaonyesha kiwango, si ndio? Lakini watu hawamfurahii hivyo. Wao kuna aina ya wachezaji hawafurahiwi sana na watu. Sasa Andambwile ndio vile. Sasa hao wanakuwa ni wale wachezaji wa makocha. Yaani kocha anakuwa kubali kumwacha kutokana na kile anachokitaka, anamuofa kocha. Lakini mashabiki kwa sababu nataka watu kidogo avunjike, kama ameenda kuroho kulia ameukanyaga, ametikisika. Kwa hiyo huyu anakuwa hana hayo mambo, mnaweza kukaa mumfurahie. Lakini Andambwile msimu huu kwa kweli ameuanza vizuri, ni kazi kwake sasa ku keep that up. Yaani aende nacho hicho kitu. Kutoka hapa alipoanzia aendeleze na msimforce, yani msilazimishe atolewe kwenye kikosi kwa sababu anaitwa Andambwile. Nyinyi mwacheni acheze, kocha aangalie performance ya wachezaji. Anayekuwa na performance nzuri basi apate nafasi ya kucheza.
Akija kocha mpya basi mabadiliko, kocha mpya akija.
Akija kocha mpya, mimi nakwambia kwa Andambwile alivyo kwenye kiwango sasa hivi, hata mpanga naye hapo mtakasirika bure.
Lakini pia tumeona Bakari amerejea kwenye kiwango chake. Amecheza, amekuwa na michezo mizuri Bakari Nondo Mwamnyeto.
He's a good player. Nimekuwa nikiwaambia siku zote. Kwenye football ni sawa na normal life, si ndio? Kuna upside down, kuna kesho 10, kesho 15, siku nyingine unashuka hadi 2. Haya mambo unapaswa kuyakubali. Mimi nimeona kwa Mwamnyeto baada ya kuwa mambo yake sio mazuri, alikuwa very calm. Na amecheza vizuri. Na ukiangalia kama amecheza vizuri, rudi kwenye namba kama ulivyosema. Inaonekana clean sheet, clean sheet, clean sheet. Hakuna mjadala. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukampa heshima yake. Kapteni karudi. Lakini sasa sio mng'ang'anza kung'ang'aniza tena kapteni atolewe kwa sababu sisi tumeshazoea sura zetu mbili. Tumeshazoea pale anakuaga Dizo, hapa anakuaga Ali. Basi ni lazima tuwacheze hawa hawa. Mwacheni kocha. Kocha ndio anawaona wachezaji kuliko sisi wala viongozi. Kocha ndio anashinda analala na wachezaji. Kocha ndio anakuwa na sababu ya kwa nini huyo aanze. Na kama kocha ameona hawa wanaanza na timu inafanya vizuri plus clean sheet. Ingawa mimi najua ndio ikitokea akatoa sare.
Morris Abraham kijana huyu anaonekana ndo X factor wa Simba kwa sasa.
Mm.
Yaani wakati nyakati ngumu Simba wana kama wameanza kumwamini na kumtegemea. Ni kijana mdogo, kiwango chake unakionaje kwenye michezo kadhaa aliyopata nafasi ya kucheza?
Unajua kuna grupu moja mimi nilishare siku moja. Muda baada ya Simba kuwa amemsajili Morris. Mimi namtaga Captain Morris, nawaambia kwa nini. Nikasema bana, Simba huyu kijana atawasaidia sana kwa sababu inakosa wachezaji wa aina yake. Kuna mtu mmoja nafikiri kwenye ile group, sio anatokea Mwanza, sio anatokea Mbeya, sijui, kaandika maneno makali sana. Including kusema bana, labda inawezekana wewe ndio wakala wake. Sasa formula mimi ambayo nimejifunza huwa sijitetei. Yaani nimeondoka kwenye maisha ya kujitetea. Wewe utakachoniambia kitu chochote mimi nitanyamaza kwa sababu mimi najua ukweli kuhusu hicho. Sasa mimi sijawahi kuwa wakala wa mchezaji huyo wala nini. Sasa nikasema ngoja tu nijinyamazie. Lakini jana nimeona kwenye group watu wamerudisha kile clip cha kinini, ki screenshot cha kile nilichokuwa nimeandika na maandishi yaliyoandika yule bwana. Wakaanza kubishana tena wao. Morris mimi nimebahatika kuwa naye kwenye timu ya under 17 kwa muda mrefu sana. Yeye akiwa captain, star wa timu akiwa Kevin John. Na michuano mingine tulikwenda ilikuwa miguu ikiwa wawili kidogo wamenitoka. Walikuwa wote wanatakiwa. Na walikuwa wanaonekana watakuwa msaada baadaye. Kama ambavyo nimeona Simba wamesajili beki wa kushoto ambaye tumetoka kwenye timu pia.
Mligo.
Acha Mligo, kuna bwana mdogo mmoja kushoto,
Ndio, wa kushoto ndio.
Nimeona mtambulisho.
alafu na bwana mdogo mwingine tena center half. Wote hao ni vijana wangu lakini majina
Vedastus.
Timu hiyo center hapa
wote nimekuwa nao kwenye timu za vijana. Ni wale wachezaji ambao wanakwenda kuwa msaada sana. Moja ya kitu cha Abraham kizuri alichonacho ni mshindani. Abraham anataka kushinda. Abraham ana uwezo wa kuifanya timu iliyolala ikaamka. Kwa maana ya kwamba ni is a good driver, kwa sababu anaweza akachukua mpira kwa watu wawili, watatu, wanne akapita na yeye. Sio muoga, ana uwezo wa kupiga sana, lakini Abraham sio mvivu. Nakwambia mshindani kwa sababu Morris yeye anataka aende akatoe pasi kule kikabwa, utaona ndio kati ya mtu wa kwanza anarudi mbio kukipa.
kurudi kwa
Yaani hiyo sio kwa sababu anacheza Simba, ndio nature ya uchezaji wake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama Simba watampa nafasi zaidi na zaidi, confidence yake ikaongezeka, mimi nakwambia atawasaidia sana. Na tukiondoka kwenye ile mentality yenu ile, hamtaki acheze Andambwile, mtaka acheze Dumbia, hamtaki acheze Morris, yeye mnataka acheze
Balakonte.
Maema.
Naema au nani, itakuwa ni shida sana. Tuamini hivi, hata hao wachezaji kutoka nje wanapaswa na wao kushindania namba. Yaani wachezaji wa nje wasije kucheza kwa sababu wametoka nje, basi ni lazima wapate namba.
Kama kuna mzawa ni bora zaidi ya wachezaji wa nje, kama ambavyo tumeona mfano Yanga kwenye double center half pale.
Baka na Job.
Unaona kabisa mara zote
Wamekuja kina
Wamemsajili
hata ukimtoa
Gift hapa.
Frank Assinki pia yupo pale.
inabidi lakini ulikuwa unaona Simba kipindi kile kwenye fullbacks na ilikuwa na Kapombe, ilikuwa hamna mjadala na hauna ujanja.
Mohamed Hussein na Kapombe.
Kipindi kile yuko Manula kabla hajatoka, ilikuwa ni hakuna ujanja. Kwa hiyo kama wageni hawajawazidi viwango wazawa, basi wazawa wacheze, msianze kung'ang'aniza kwa sababu nyinyi mnataka jina ukitaka kulianzia paka uende chini utuke Dumbia, kwa sababu hii Andabwile mnakuwa unaona haifai, au kwa sababu huyu ni Morris unataka akacheze sijui haifai. Tuache watu washindanie namba na wacheze kwa msaada wa
Jembe, moja story ambayo ilishtua sana na ila upande mmoja walifurahia ni ya Wilfred Kidao kujiuzuru.
Jiulize nayo kwa nini wamefurahi. Kwa sababu kwa mtu yoyote wa mpira alipaswa asikitike sana kupoteza katibu wa type ya Kidao. The guy is a bulldozer. The guy ni mtu mwenye msimamo asiyeyumba. Kwenye sisi kwa nature ya siasa za Simba na Yanga tulikuwa tunahitaji kuwa na katibu kama yeye, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ukiangalia kwa kipindi chake kama katibu mkuu, turning ya mpira wa Tanzania imekuwa ni kubwa sana. Ni mtu pekee mchawi tena sugu ndio anaweza kalikataa hilo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana, vitu vilivyofanyika kwenye uongozi wake akiwa yeye ndio mtendaji mkuu wa shirikisho, wote tumeona. Lakini sasa kama ni uamuzi wake, ni mkataba kuisha, kama ni kujiuzuru, sijui kwa nini ameamua hivyo. Mimi naamini yeye na mabosi zake watakuwa wamezungumza, sababu imekuwa too quiet. Hata mimi kwa sababu nimesafiri safiri sana hapa, sikupata nafasi ya kukutana naye, kwa sababu nitakutana naye na kuzungumza. He is my friend. Yaani siwezi kuficha sehemu yoyote wala sina uoga kwa mtu yoyote yule kusema he is my friend. Toka tukiwa shule. Yeye anatokea Tabora, mimi natokea Shinyanga, tunakutana tunaunda timu ya UMISETA ya Magharibi. Kwa hiyo ni ndugu yangu mimi. Kwa hiyo nitamtafuta nijue ni kwa nini, kwa sababu hata mimi vitu vingine nimevisikia juu kwa sababu ya hizo safari imekuwa ni mfululizo, lakini sasa hivi nimerudi, nafikiri nitakuwepo nyumbani, nitamtafuta, nitazungumza naye. Lakini niseme one of the people wameweka changes kwenye mpira wa Tanzania, challenge kwa kufanya mambo yabadilike, na leo unaona hata Simba na Yanga zinakwenda huku, Kidao atakumbuka kwa hilo. Kwa hiyo kama ameondoka, lakini mimi I wish aendelee kuwa kwenye industry ya mpira, kwa sababu ukizungumzia mtu bora, mimi kwa nasema he's a big brain for football of Tanzania. Kwa hiyo tuombe tena wakati mwingine kama atapata nafasi arudi, kama itakuwa ni klabu, kama itakuwa ni taasisi au chochote, lakini iwe inahusiana na mpira. Yaani sitamani kumpoteza Kidao kutoka kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu Kidao sio mtu wa kuwa na hofu kwamba atakosa sehemu ya kuajiriwa. Mimi naamini kabisa ni mtu ambaye akiamua kuajiriwa akakubali, basi watu wengi sana watakuwa na mhitaji kutokana na uwezo wake mkubwa alionao.
Tuzo.
Ngapi performance yake ilikuwaje? Yaani unaona kabisa numbers kwanza huwa zina nafasi kubwa sana, lakini kuna kujaga na vigezo vingine vile vya msaada ambavyo vinakuja ni kama nyongeza. Lakini tuache watu wa kamati. Lakini naamini mimi ningekuwa kwenye kamati ningepiga kura kwa Ahoua, ambaye umeona ningepiga kwa sababu namba zinambeba zaidi, lakini mimi hanifurahishi sana. Niliwahi kuambia kuhusu hili nafikiri, na mnapenda nirudie tu. Nisema mimi ukiniambia kwenye good performance na type ya mchezaji alivyo ukaniwekea Ahoua na Pacome, mimi nitamchagua Pacome. Sasa mimi ndio type yangu, nacheza, napenda mchezaji acheze namna ile kama ambavyo nimetoka kumzungumzia.
Morris.
Lakini ukirudi kwenye takwimu sasa, Ahoua anampiga Pacome mbali sana. Na kwenye tuzo ndio siku ya mwisho sasa unaweza ukashindwa kuelezea ukasema bana Pacome alikuwa anakimbia kuliko watu wote. Ila ndio umempa tuzo, hii inaleta shida. Kwa hiyo kwenye takwimu unaona kabisa Ahoua ndio anakwenda kuwa MVP. Kwa hiyo tuwavumilie TFF, hawajawahi kufanya hivyo siku zote. Nafikiri labda hii mwingiano wa CHAN pia umekuja kuvuruga vitu.
Chani ratiba.
Kwa hiyo tuwavumilie waje wafanye hizo tuzo, alafu mengine mambo tutaendelea. Unajua kwa wakati mwingine unabidi uwe flexible. Sio kwa sababu kila siku unapitaga hapo basi, au kwa sababu mkanda wako unafungiaga tundu la pili basi kila siku lazima ufungie tundu la pili. Kuna siku zingine una njaa hujashiba, tumbo hujapiga ubwabwa wako leo, unafunga zaidi unaenda tundu la sita kule. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, nafikiri tuweze kuvumilia.
Kwa MVP kwako unamuona Ahoua?
Nilishasema.
Jembe, tumeona matumizi ya uwanja wa Mkapa.
Mimi ungeniambia ushauri wangu, ule uwanja ungetumika kwenye mechi za kimataifa, ule uwanja ungetumika kwenye mechi kubwa za ligi, mfano Simba na Singida, Simba na Azam, Yanga na Simba, Yanga na Azam. Mechi zile ambazo zinaleta idadi kubwa ya watu, ndio ingetumika, lakini kutoa nafasi ya uwanja ule kupumua kwa maana ya ubora, sababu kwenye mechi hizi za Simba na Mbeya City Yanga sijui na nani zinaweza kuchezwa kwenye uwanja wa KMC kama yani mechi ambazo zinawezekana kuchezwa, afu tukakaa tukaangalia kwenye TV pia, ili tuweze kuulinda ule uwanja, kwa sababu pia tunautegemea kwenye mechi za kimataifa.
Pamba na Simba mara sijui nini.
Kuendelea kuutumia kwenye mechi zote za ligi. Kwanza ukienda kwenye mechi za ligi nyingine hazileti picha nzuri, kwa sababu inakuwa empty stadium, inapoteza hata ile maana ya mashabiki. Ukienda kwenye football ground kama ya KMC kidogo angalau idadi ya watu kama ni chache, lakini pale inaonekana kama wamejaa na wanaweza kupiga zile kelele na kunakuwa kuna ile raha.
Nimepata follow.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu, hata kama Simba na Yanga wanaweza kucheza mechi zote pale kwa